أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعد ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na Suratul A'rafi, leo tunaondokea aya ya 38. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Qala dkhulu fi umamin, watasema malaika kuambia wale watu waliofanya vibaya, Udkhulu fi umami, ingieni katika makundi, kad khalat min qablikum, ambayo yalipita kabla yenu, min aljinni wal insi, miongoni mwa majini na mabinadamu, fi nnari, ingieni motoni pamoja. Qala, malaika watasema kuambia wale watu waliofanya vibaya, udkhulu fi umamin, ingieni pamoja katika makundi, min qablikum, waliopita kabla yenu, min aljinni wal insi, miongoni mwa majini na binadamu, fi nnari, ingieni motoni pamoja na hao. Kullama dakhalat umma, kila litakapoingia motoni kundi fulani, la'anat ukhtaha, kundi lile litawalani dada zake. Kullama dakhalat umma, kila litakapoingia kundi katika moto, la'anat ukhtaha, litawalani dada zake. Ukhtu ni dada. Sasa motoni wako madada na wako ndugu. Dada ni wale walioingia mwanzo. Sasa likija kundi limeanza kuingia mwanzo motoni, hili litakalokuja kuingia baadaye watawalani wale walioanza kuingia ambao ndio madada zao waliowakaribisha. Watawalani kivipi? Maana wataona kwamba hawa ndiyo sababu ya sisi kuingia huko. Wale walioingia mwanzo watalaaniwa na wale waliokuja kuingia baadaye. Walioingia mwanzo ndio madada, hawa watakaokuja baadaye watakuwa ni ndugu. Ndugu hawa watawalani dada zao waliotangulia kwa kuwalaumu, na mjadala mkubwa utafanyika motoni. Watawalaumu na kuwaombea balaa kwa sababu watakavyohisi wenyewe, na ndivyo ilivyo kwamba wale ndiyo sababu ya wao kuingia kule. Laanat ukhtaha, kundi hili litawalani dada zake, yani wale waliotangulia kuingia watalaaniwa na waliokuja baadaye. Kazi itakuwa ni kulaaniana, kila linapokuja hili la walani hili na walile likiingia litawalani hawa, hivyo hivyo, hata idha daraku fiha jamia, mpaka watakapokutana katika moto wote kwa pamoja, tayari wote weshaingia sasa. Hata idha daraku, mpaka watakapokutana fiha, katika moto huo, jamia, kwa pamoja wote weshaingia. Hapo sasa kutakuwa na mjadala. Qalat ukhrahum, watasema wale wa mwisho wao, yani hao ndugu waliokuja kuingia mwishoni. Liulahum, kuambia wale wa mwanzo waliotangulia kuingia. Watasema rabbana, mola wetu we, haulai, hawa waliotangulia kuingia, adhalluna, ndio waliotupoteza sisi hawa. Kwa tunachokuomba, faatihim adhaba, wape adhabu dhifa, mara mbili. Hawa sisi ndio wameotupoteza. Faatihim adhaba dhifa, wape adhabu mara mbili, minan nari, ya moto. Qala, Allah atajibu kuambia, likulli dhifu, kila mmoja ananyongeza, wao wanayonyongeza na nyinyi mnayo pia. Walakin la taalamuna, lakini nyinyi hamjui. Qala dkhulu fi umamin, wataambiwa ingieni katika kundi, kad khalat min qablikum, ambalo lilipita kabla yenu, minal jinni wal insi, miongoni mwa majini na binadamu, fi nari, ingieni motoni pamoja nao. Kullama dakhalat ummatu, kila litakapoingia kundi motoni, la'anat ukhtaha, litalani kuwalani wale waliowatangulia kuingia ni dada zao. Udada wa hapa sio udada wa kifamilia, tuelewane, eh? Ni udada kwamba wao wametangulia mapema kuingia. Hata idha daraku, mpaka watakapokutana, fiha, kwenye moto, jamia wote. Qalat, hapo sasa watasema ukhrahum, wale wa mwisho ndugu hao, liulahum, kuambia wale wa mwanzo wao, rabbana, mola wetu, haulai, hawa, Adhalluna, wametupoteza sisi. Faatihim adhaban dhifa, wape wao adhabu mara mbili, minan nari, ya moto. Qala, Allah atajibu, likulli dhifu, kila mmoja atapata nyongeza. Walakin la ta'lamuna, lakini nyinyi hamjui. Qalat lahum almalaika, watasema kuambia wao malaika, udkhulu ayuha almushrikuna, ingieni enyi makafiri, fi jumlati umamin, ingieni katika jumla ya makundi, kad madhati min qablikum, katika waliopita kabla yenu, ala alkufri, waliopita kabla yenu kukufuru, wadhalal, na upotofu, min aljinni wal insi, katika jini na binadamu, fi nnari, ingieni motoni. Kullama dakhalat ummatun min al-umami, kila litakapoingia kundi katika makundi, la'anat ukhtaha, litalani kuwalani ndugu zake au dada zao, sabaqatha, ambao waliwatangulia, ila nari, kwenda motoni. Hatta idha talahaqu, mpaka watakapokutana, fiha, kwenye moto huo, wajtamau kulluhum, na wakakusanyika wote. Qalat ukhrahum, watasema wale wa mwisho ambao waliingia mwisho, dukhula ukhrahum dukhula, wale wa mwisho wao kuingia, wa humus safala, na hao ni wale wapumbavu wapumbavu, wal atbai, na wafuasi walikuwa wakifuata fuata watu. Watasema liulahum, kuambia wa mwanzo wao, wahum alkubrau, na hao ndio wale wakubwa wao waliokuwa wakifuatwa, wasada, na wale waheshimiwa wao. Watasema rabba ya rabbana, mola wetu, haulai alkubraahum, hawa alkubara wakubwa hawa, humu alladhina, hawa ndio ambao adhalluna, hawa wakubwa zetu ndio waliotupoteza sisi hawa, an tariki lhidaya, wametupoteza kwenye njia ya uongofu. Kwa hiyo faaqibuhum, waadhibu, iqaban mudhaafa, adhabu maradufu iliyoongezeka. Kwa nini? Litazyinihim aldalal, kwa kule kupamba kwao upotovu, lana kutupambia sisi, walitupambia upotovu, sisi tukauona mwema tukafata. Qala Allahu raddan alaihim, Allah atajibu, likullin taifatin minkum nasibu, kila kundi miongoni mwenu wana fungu lao, min aladhabi, aladhabu mudhaafu, tena lililoongezwa. Walakinnakum tajhaluna dhalika, lakini nyinyi hamuyajui hayo, wala tadrikunahu, na hamyaelewi hayo. Wakalat ulahum, na watasema wale wa mwanzo kuingia, walioombewa adhabu hao waheshimiwa wakubwa zao, watasema na wao liukhrahum, kuambia hawa wa mwanzo wao, fama kana lakum, itakusaidieni nini nyinyi, alaina, kwetu sisi, min fadhli, kuongezewa adhabu. Mnatuombea sisi tuongezewe adhabu, sisi tukiongozewa nyinyi itakusaidieni nini? Kuongezewa kwetu nyinyi ndio mtapata shufaa, ndio mtapata takhfifu. Waqalat ulahum liukhrahum, watasema wale wa mwanzo wao, liukhrahum, kuambia wa mwisho, fama kana lakum, itakusaidieni ninyi nyinyi, alaina, juu yetu sisi, min fadhli, kuongezewa adhabu. Maana mnamwambia Allah tuongezee adhabu, eti tumekupotezeni tuongezee, tukiongezewa nyinyi itakusaidieni nini? Nyinyi ndio mtapata takhfifu au? Fadhuku adhaba, acheni hayo jamani, onjeni adhabu na nyinyi, bima kuntum taksibuna, kutokana na yale ambayo mkiyachuma. Wakala sada, watasema waheshimiwa walioingia motoni, almatbuuna, waliofuatwa, liatbaihim, kuwajibu wafuasi wao, laisa lakum, itakufaini nini? Hamna lolote nyinyi, ayuha atba, nyinyi wafuasi hampati kitu, alaina, kwetu, min fadhili, hata tukiongezewa adhabu, tastahikuna bihi, hivi adhabu itakaongezewa ndio itastahiki adhabu hiyo, takhfifa la adhab ankum, kukupeni takhfifu nyinyi adhabu. Falibratun bima kasabtum, hakuna bwana, mazingatio ni bima kasabtum, ni kwa yale mlioyachuma, min alamali, katika matendo. Wala udhra lakum fi ittibai, na hamuna sababu ya kutufuata wa kufuata albatil, hamna sababu ya kufuata batili, kwamba eti hawa wametupambia tumewafuata, hamna sababu, hamna sababu. Ayuha atbai, hakuna sababu. Basi ayuha atbai, dhuku aladhaba. Kwa hiyo fadhuku, onjeni Ayuha alatbai, nyinyi wafuasi mliosema mmetufuata, haya onjeni basi aladhaba, adhabu mithlu ma dhuknahu, onjeni adhabu mfano wa ile tunayoionja sisi, bisababu ma kuntum taksibuna, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiachuma, min alkufri wal maasi, kutokana na kufuru na maasi. Yani hizi aya zinatuonyesha kwamba hatari ya watu kufuatafuata watu hapa duniani. Kuna watu wawafuata watu tofauti tofauti, wengine wafuata waheshimiwa wakubwa fulani, wanawapambia watu na kuwalazimisha watu batili waione haki, na watu hufuata. Sababu nini? Sasa utafanyaje? Na ndio waheshimiwa, ndio ishafanya, ndio serikali, si ndio ishasema, au ndio mheshimiwa katangaza, si ndio mheshimiwa kasema, twafanyaje? Wafuata. Sasa kubwa zetu sisi tungekuwa waumini wazuri, lakini tatizo ni nyinyi mlikuwa mkitupambia mambo twaona ndio ndio. Na kawaida ya wakubwa wanapoamua kuipamba batili, basi yaonekana ni haki, kwa sababu wao wana vya kupigia debe vingi. Vyombo vyote vya habari vitaipamba batili hiyo, basi usione haki, utaona haki tu, na ile iliyokuwa haki itakanyagwa, haisikikwi, basi itakuwa haijulikani kuwa ni haki, na hata uione huwezi kuiona kwamba hii ni haki, kwa sababu inakuwa imedhalilika sana. Kwa hivyo watasema siku hiyo kwamba lau kama si nyinyi la kunna mu'minina, si tungekuwa waumini. Qala alladhina istakbaru, watasema wale waliofanya kiburi. Hamna hizo kwenu jamani. Qala alladhina istakbaru, watasema wale waliofanya kiburi. Hiyo ni suratu 7. Watasema waliofanya kiburi, yani waheshimiwa. Lilladhina stud'ifu, kuwajibu hawa wanyonge wao. Anahnu sadadnakum anil huda, hivi sisi ndo tumekuzuieni kwenye uongofu? Yani wanakataa sasa. Ndio ile itabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, siku watakapokuja kukataa wafuatwaji kuwakataa wafuataji wao. Warau aladhaba wataqatta'atuhum alasbab, asema wataonyeshwa adhabu yao, mafungamano yao na mapenzi yatakatika hapo. Wakala alladhina tabau lilladhina tubi'u, watasema tubi'u lilladhina tabau, watasema wale waliofuatwa kuambia wafuataji, wafuataji kuambia wafuataji, lau anna lana karratan fanatabarra'u minkum kama tabarra'u minna, tungepata nafasi ya kurudishwa duniani mara nyingine tungekukataeni nyinyi kufuateni kama ambavyo leo mwatusuta sisi hapa. Sisi tulikufuateni bwana. Mtu duniani jinasi, mimi namfuata fulani, mie zehebu langu mfulani, mie sijui fulani, mie kama hajasema fulani, mie mpaka anitangazie fulani. Wakati haki yaiona, aya inasema hivi, hadithi ya Mtume inasema hivi, lakini mpaka aambiwe na fulani. Sasa mjadala siku utakuja. Kwa hiyo waheshimiwa watasema anahanu sadadnakum anil huda, hivi sisi ndio tumekuzuieni kwenye uongofu nyinyi? Baada idh anjakum, baada ya kuwa Allah alishakuokoeni. Bal kuntum mujrimina, hapana, nyewe wenyewe mlikuwa waovu tu. Wakala alladhina stud'ifu, na wanyonge watajibu na wao, lilladhina istakbaru, kuwajibu wakubwa wao, bal makaru laili wan nahari, sio sisi, ni nyinyi. Nyinyi mkitufanya vituko siku na mchana, mkifanya nyinyi makaru laili wan nahari, mkifanya vitimbi siku na mchana kutufanyia sisi, tukuoneni ndio kwenye haki, ili tukuwafuateni, ndio maana tukufuateni. Bal makaru laili wan nahar itaamurunana, pale mlipokuwa mkituamrisha, leo mnajia kusahau, sio an nakfura billah, mkituamrisha tumkufuru Allah, wa naj'al lahu andada, na tumjalie yeye na nida, wapinzani, washirika. Wa asaru nadama, Allah anasema wa asaru nadama lamma ra'au aladhaba. Jamaa, binadamu binadamu kweli kweli. Allah anasema wa asaru nadama, watajuta lakini wataficha majuto yao, tafanya siri asionekane kwamba mtu kumbe ajuta kweli. Yaani mkongoto anaumia, lakini sarru nadama anafanya kuchikichia asionyeshe kwamba sasa ajuta kwa wale watu wake wanaokuwa nao. Ndio maana anajibu, bwana we uweka ulinifuata mimi basi onja, ajifanya naye kama mkukutu fulani hivi. Lamma ra'u al'adhaba waja'alna al-aghlala fi a'naqihim, tutawaeka pingu kwenye shingo zao. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, Hal tuzauna illa ma kanu ya'malun, kwani watalipwa, hakuna walipwacho isipokuwa kile kile ambacho walikifanya, walichokifanya ndio watalipwa. Na Allah ndo anasema wala yahmilunna athqalahum ma athqala, wala yahmilunna athqalan wa athqalan ma athqalihim, watabeba mizigo ya hao waliowapoteza, wa athqalan, na mizigo mengine, ma athqalihim, watachanganya na mizigo yao. Wewe ulimvuta mtu akakufuata ukampoteza, utabeba mzigo wake na mizigo mengine na ya kwako utachanganya pamoja, lakini haina maana ndio leo umembebea kwamba yeye hana na yeye ana la kwake vile vile. Hizi aya kwa ufupi jamani, zinatutahadharisha tabia ya kufuatafuata tu, kwamba wewe haki iko hivi, lakini wawafuata watu fulani kwa sababu wana mamlaka, pengine kwa sababu ni wakubwa. Ile haki inafuatwa na watu ambao hawatambuliki vizuri, waliofuata batili ni watu watambulika wenye heshima zao, we ukafuata. Siku hiyo yatakuja kuwa kama haya. Allah tuhifadhi. Naam. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale wenye kukadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakajivuna nazo, wakafanya kiburi, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatafunguliwa wao milango ya mbingu. Wakati gani? Wakati wanapofanya matendo mema. Basi tendo kawaida, matendo mema yanapandishwa juu. Ilaihi yas'adu alkalimu tayyibu, kwake Allah yapanda maneno mema, wal amalu salihu yarfa'uhu, na matendo mema ndiyo yanapandisha huko, yananyanyua. Sasa wanapofanya tendo lolote lile, basi matendo yao yakipandishwa yakifika mbinguni hayafunguliwi mbingu, maanake yamekataliwa. Lakini si hapo tu, na hata mja atakapotoka roho siku ya mwisho, akitoka roho, roho huchukuliwa zikapandishwa juu, basi pia hazitofunguliwa mbingu. Malaika waliobeba roho wakifika pale watabisha hodi, haitafunguliwa milango ya mbingu, kwa maana roho hiyo itarudishwa kule kule kwenye mwili lake. La tufattahu lahum abwabu samaa. Kukadhibisha aya mvipi? Kukadhibisha aya ni kwamba aya yakataza kitu fulani, wewe wafanya na hali tayari ushaiona au hujaiona, lakini ushaambiwa kuna aya yasema hivi. Hadithi yakataza kitu fulani, wewe wafanya, huko ndio kukadhibisha. Wastakbaru anha, na kujivuna kwamba ndio ile unajua kwamba unaona kwamba ushaiona, lakini manake umejikuza kwamba ndio nini. Basi la tufatahu abwab samaa, hawatafunguliwa milango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata, na wala hawataingia peponi, labda kutokee miujiza. Miujiza gani? Hatta yalija aljamalu, labda mpaka apenye ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu la sindano. Kuingia peponi kwa watu hao kumefungamanishwa na ngamia kuingia kwenye, kupita kwenye tundu la sindano. Hawatoingia mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Manake ni kitu ambacho mnasema impossible. Hii ni maneno ya kukatisha nini? Tamaa. Kwa maana hicho kitu hakiwezekani, eti mnyama mkubwa duniani apite kwenye tundu ndogo duniani. Maana hakuna tundu ndogo kuliko ya sindano. Mi hapa ukinipatia uzi si uingizi. Sasa ngamia uzi kwa shida akapite, siku kama ngamia atapita, basi na mtu huyo atapita peponi. Ngamia hapiti, kwa hiyo maana kama hapiti na huyo hapiti. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale wenye kukadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakajivuna wakafanya kiburi kujivuna na aya yetu, la tufattahu lahum, hapatafunguliwa kwao abwabu samai, milango ya mbingu kwa kupandishwa mali zao au kupandishwa roho zao, wala yadkhuluna aljannata, na siku ya kiyama hawataingia peponi, hatta yalija aljamal, mpaka apite ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu la sindano, jambo ambalo haliwezekani. Wakadhalika najzi almujrimina, hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa waovu. Vipi? Ya kwamba wataharamishiwa pepo, wataharamishiwa kupandishwa mali zao, wataharamishiwa kupandishwa roho zao. Wakadhalika najzi almujrimina, hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa na ndivyo tuwalipavyo mujrimina, waja waovu. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale wenye kadhibisha aya zetu alwadhiha, zilizokuwa wazi, watakabbaru, Na wakajivuna anil inqiyadi, kuto kuzifuata, wal idhani, na kunyenyekea, laha, kuzinyenyekea aya hizo. Aisuna, hao watakata tamaa, min kulli khairin, yani watakata tamaa na kupata khairi yoyote ile. Fala tufattahu abwabu samai, hapatafunguliwa milango ya mbingu, liamalihim, kwa sababu ya matendo yao ya pande juu, hayatofunguliwa matendo yao, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Wala liarwahihim, wala hapatafunguliwa mbingu kwa ajili ya roho zao, idha matu, pale watakapokufa. Wala yadkhuluna jannata, na wala hawataingia peponi abadan, abadani hawaingii peponi, hatta yadkhula aljamalu, mpaka apite ngamia. Wa huwa min a'dhami alhayawanati, na ngamia ndiyo mnyama mkubwa katika wanyama wakubwa. Apite wapi? Fi thuqubil ibra, katika tundu la sindano. Alladhi huwa min adhyakil ashya, tundu la sindano ambalo ndiyo adhyakil ashya, ndiyo kitu kidogo katika vitu vidogo, ni tundu la sindano. Apite ngamia, mnyama mkubwa. Wa hadha min almustahil, na hichi ni kitu kilichokuwa muhali, kwa maana haiwezekani, muhali ngamia kupita hapo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ngamia hapiti hapo, nao hawapiti peponi. Falmuallaku alaihi, kilichotundikiwa juu yake kuingizwa wao peponi, wa huwa dukhuluhum aljanna, kutundikiwa kuingia kwao peponi kumetundikiwa kwa jambo ambalo mustahil, ni muhali. Wa mithlu hadha aljazai, na malipo kama haya, yajzi llahu, anawalipa Allah, man adhumati dhunubuhu, wale ambao madhambi yao yamekuwa makubwa. Lahum min jahannama mihadu, hao katika moto wa jahannam wana magodoro yao, na hayo magodoro ni ya moto. Sio kaniuliza ile godoro la sponji la usufi na la kiwanda gani, sijui banko, sijui wapi. Lahum min jahannama, wao wanao kutokana na huo moto mihadu, wana magodoro waliotengenezewa na Allah ya moto ndani ya moto. Godoro ni la moto, limetengenezwa kwa moto na liko ndani ya moto. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao wana na mashuka pia kujifunikia ya moto hivyo hivyo. Yaani kiumbe akiingia motoni, Allah tuhifadhi, anapambiwa juu chini, kulia kushoto, mbele nyuma. Allah anasema min fawqihim dhulalu minan nar wa min tahtihim dhulal, juu yao kivuli cha moto na chini yao pia. Alafu wengine sema wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lakini jahannam umewazunguruka makafiri. Kwa hiyo umezunguruka, lakini pia na juu na chini, godoro moto, nguo ya kujifunika moto. Na hatosema mtu kwamba kwa kuwa basi jifuniki mie, utajifunika lazima. Yaani kule hakuna kukataa. Usije ukaona kama duniani kukataa kupo. Usugu unaupata saa nyingine mtu anakamatwa hata kule gerezani, pengine wapo washazoea wasugu, akamatwa na askari alazimishwa pigwa na mateke, lakini anambia mimi sifanyi hivyo. Kule hakuna kukataa, we utafanya tu. Mtu akipewa maji ya moto kanywa, Allah tuhifadhi, amemkata machango, akipeleka hasemi pale yani nikata machango sasa hivi basi sitaki tena. Hapana, atakunywa yaendelee kumkata. Kwa hiyo lahum min jahannama mihad, wanayo wao katika moto wa janna magodoro, magodoro ya moto. Wa min fawqihim, na juu yao ghawashi, wana vifuniko, yani mashuka ya kujifunika ya moto. Wakadhalika najzi dhalimina, na hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa madhalimu. Wakadhalika, kama hivi, najzi dhalimina, ndivyo tuwalipavyo madhalimu. Lihaulai almukdhibina, kwa ajili ya hawa wakadhibishaji, almutakabbirina, wenye viburi. Min jahannama firashu, katika moto wa jahannam wana magodoro. Yufrishunahu, watakayotandika. Walahum min fawqihim aghatiya, na wao juu yao wana vifuniko min nari, vya moto pia, yani mashuka. Wa mithlu hadha aljaza, na mfano wa malipo kama haya, najizi almutajawizina lihududillah, tunawalipa wale wenye kupindukia mipaka ya Allah, bikufrihim bihi, kwa kumkufuru Allah, wa iradhihim, na kumpuuza anhu Mwenyezi Mungu na aya zake. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, Wa amilu salihati, na wakafanya mema, wao la nukallifu nafsan, sisi hatuikalifishi nafsi kuilazimisha kufanya mambo yasiyoweza, illa usaha, isipokuwa tunailazimisha kwa lile jambo ambalo lina uwezo nalo kulifanya. Yaani wewe kuingia peponi, Allah kaeka matendo kwamba lazima uyafanye uingie peponi, lakini anasema hatuikalifishi nafsi sisi ila kwa usaa wake, manake unafanya yale ambayo yana uwezo na una uwezo nao kuyafanya. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa uwezo wenu. Ieleweke uwezo wenu, manake muwezayo. Mtu hapa wengine wanafasiri vibaya jambo, wasema hawezi, lakini mimi hilo siwezi bwana, lakini sio hivyo. Analoweza manake lile ambalo limo ndani ya uwezo kikweli kweli, sio kwamba hawezi manake hataki. Mambo ambayo ana uwezo wa kuyafanya Allah ndiyo alolazimisha. Uloko huna uwezo nalo, Allah halichukulii hilo, hakulazimishi. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale wenye kuamini na wakafanya mema, la nukallifu nafsan, hatulazimishi nafsi kufanya lile ambalo illa usaha, isipokuwa linaloweza. Ulaika ashabul janna, hao watakuwa ni watu wa peponi, Allah tujalie. Hum fiha khalidun, wao humo peponi watakaa milele. Walladhina amanu birabbihim, na wale walioamini Mola wao, waamalu min al-amali saliha, na wakafanya katika matendo mema, ma yastati'una, yale wayawezayo. Wala yukallifu Allahu nafsan, na tabia Allah hakalifishi nafsi fauka ma tastati'uhu, juu zaidi ya lile aliwezalo. Ulaika ashabu aljanna, hao ni watu wa peponi. Yadkhulunaha, wataingia pepo, makithina fiha, wakae humo abadan, milele. Tena miongoni mwa neema atakazozipewa, wanazana ma fi sudurihim, tutawaondoshea ma kile ambacho fi sudurihim, kilichomo katika vifua vyao. Yani mja akiingia peponi kuna uchafu fulani ambao tunao katika vifua, Allah asema anauondoa huo. Wanazana, tutawaondoshea ma fi sudurihim, kile kilichomo vifuani mwao. Nini? Min ghilli, choyo. Duniani kawaida tumeumbwa na uchafu wa choyo. Choyo kila binadamu anacho. Shekhe, Allah akikupa pesa hata akupe pesa vipi, basi siku ukienda kwa mwenzako ukiona jamaa yeye kakuzidi kidogo, basi uongo, roho kidogo inafanya hivi, inakunjana kidogo, sema nafanya choyo kidogo. Wewe umejenga nyumba yako, umepiga ukumbi wako vizuri sana, ukiwa peke yako pajisikia raha, lakini siku ukaenda kumtembelea mwenzako ukikuta kasuka nyumba kuliko ya kwako, wafanya choyo. Umenunua gari zuri, siku kila mwenzako zuri zaidi, choyo. Duniani kuna kitu choyo. Sasa peponi hakuna choyo, kinaondoshwa. Maana yake nini? Maana yake yale maneno yasemwayo duniani mitaani si ya kweli. Kuna maneno husemwa, yaani mimi nilikuja kwako wewe nina shida na wewe, ngoja nikasema nenda kwa Sheikh fulani nina shida naye, tukakutana njiani, basi Sheikh, nilikuwa naja kwako, tumekuta watu wa peponi sie. Yaani kwa sababu kutana njiani watu wa wapi? Wa peponi. Kwa maana yake watu wa peponi wakiamua kutembeleana, tunavyoambiwa hawakutani peponi mwao, wakutana njiani. Wewe ukiamua leo namtembelea shekhe fulani, basi na yeye siku hiyo Allah atampata ilham na yatoke tu, umkute barabarani, shekhe alikuwa basi mnakutana mnasalimiana, yanaisha hapo. Kwa nini? Eti kwa sababu ukenda kwake utapata choyo, kwa sababu amali zimetofautiana, kama Allah alivyosema inna sa'yakum la shatta, amali zenu zimetofautiana na kila mmoja atapata pepo kwa mujibu wa matendo yake. Sasa pengine pepo atakayoipata fulani na fulani ni tofauti, lakini we pengine Mungu, pengine yuko mtu kapata ile pepo ya deki deki kabisa, nikisema deki mwanielewa, daraja la mwisho kabisa. Madhal hajaona za wenzake, ataona hakuna aliyopata pepo mzuri kuliko yeye. Manake tunaambiwa hiyo pepo duni hiyo ya chini kabisa ni hii dunia mara 10, sio Zanzibar mara 10, tuelewane. Hii dunia mara ngapi? Mara 10. Sasa mwingine akwambia mie hiyo Unguja tu mara 2 tu hiyo yangu ishantosha, au sio? Wengine wanafanya kiburi kwamba mimi nikipata chini ya muembe tu peshantosha, hoja mazali nimeepushwa na moto. Na kweli si uongo, moto mtihani.
Kama kuna mwembe haupo, lakini kama kuna mwembe basi bora hata ukae kwenye mwembe kweli, lakini kuingia motoni mtihani mkubwa. Allah amesema faman zuhziha nari wa dukhila janna faqad faz, atakayeepushwa na moto zuhziha. Allah akatumia kitendo zuhziha, zahazahatan. Faman zuhziha linnas, atakayeepushwa na moto, wa udkhila janna, akaingishwa peponi, faqad faza, huyo ndio aliofanikiwa. Huko ndio kufaulu. Maana moto shekhe, mtihani si mdogo. Sasa hiyo deki hiyo dunia nzima, dunia ambayo ndani yake kuna Marekani, kuna Urusi, kuna sijui nani na nyinginezo, dunia nzima mara 10. Sasa shekhe, wewe atakayepata hiyo deki basi ataona wote hawakupata pepo ila yeye. Kumbe watu wana firdausi nuzula huko. Sasa kwa maana hiyo, kwa kuwa yeye ana deki, si ndio? Akaenda akitembea kwa mwenzake, mwenzake daraja la tatu, akifika atafanya choo, kumbe mimi niko chooni, si ndio? Ndio maana hawakutani, watakutana njiani. Si kweli? Watu watatembeleana kama watembeleanavyo duniani, na watakirimiana kama wanavyokirimiana duniani, na watazungumza kama wazungumzavyo duniani, na wala choyo vipi? Hakuna. Hata iwe huyu katoka pepo yake mbovu, kenda kutembelea rafiki yake ana firdausi, basi hatamuonea choyo. Kitu choyo, nazaana ma fi sudurihim min ghilli. In duniani tu bwana we, wamuona mwanamke wasema kifaa kizuri, nenda posa, waoa, wajiona ndo weye tu. Siku nyingine wenda kwa mwakuta akaja kutembelea, kaja na mke wake, asema sijui tubadilishe. Ushafanya choyo. Hakuna choyo kule. Hata mwenzako awe na vitu vizuri kukupita wewe, wanazana ma fi sudurihim min ghilli, tutawaondoshea kile kilichomo vifuani vyao, min ghilli, choyo hamna. Tajri min tahtihim al-anhar, zitapita chini yao mito. Wakalu, watashukuru waseme alhamdulillah, sifa zote anastahiki Allah, alladhi, ambaye hadana lihadha, aliyetuongoza kuyapata haya, kwa sababu wama kunna linahtadia, hatukuwa sisi wenye kuongoka wenyewe, laula an hadana Allah, lau kama hakutuongoa Allah tusingefika huko. Lakad jaat rusulu rabbina, kwa hakika walitujia mijumbe wa Mola wetu bilhaqi, walitujia na jambo la haki, na tumeona leo kwamba kweli ni haki. Wanudu, patanadiwa waambiwe, antilkumul janna, jamani hiyo pepo, urithumuha, mnarithishwa pepo hiyo. Kwa nini? Bima kuntum taamaluna, kutokana na yale mliyoyafanya duniani. Wanazana ma fi sudurihim, tutawaondoshea ma fi sudurihim, kile kilichomo vifuani mwao, min ghilli, katika choyo. Tajri min tahtihimul anhar, watapewa pepo ambazo zinapita chini yao mito. Tajri min tahtihimul anhar, yanapita chini yao mito. Wakalu, na watasema alhamdulillah, sifa zote anastahiki Allah, alladhi, ambaye hadana lihadha, aliyetuongoza kuipata pepo hii. Wama kunna linahtadia, sisi hatukuwa wenye kuongoka kuyapata haya, laula an hadana Allah, kama si msaada Allah kutuongoza ya Allah kwenye kulipata hili. Lakad jaat rusulu rabbina, kwa hakika walitujia mijumbe wa Mola wetu bilhaqi, na haki walituambia na tukafuata, kumbe haki kweli. Wanudu, watanadiwa waambiwe, antilkumul jannatu, hiyo hapo ndiyo pepo yenu, urithumuha, mmerithishwa pepo hiyo, bima kuntum taamaluna, kutokana na yale ambayo mkiyafanya. Wa min tamami naimihim, na miongoni mwa kutimiza neema zao, fil janna, peponi, an nazaa Allahu ma fi qulubihim, ni kuwaondolea Allah kilichomo moyoni mwao, min albaghdhai, kutokana na bughdha, walhiqdi, na choyo. Wa ujri al-anhar, na yatapitishwa mito, min tahtim, chini yao. Wakalu, na watasema, mu'tarifina lillahi, wakiwa wanakiri kwa Allah, biinamihi, kukiri neema zake, alaihim, alizowaneemesha juu yao. Watasema vipi? Alhamdulillah, sifa zote na shukurani zote anastahiki Allah, alladhi, ambaye wafaqana lihadha alamala, aliyetuwafikisha kufanya alamala, haya matendo salih mema, Alladhi, matendo ambayo analana hadhihi almanzila, yametupatisha sisi daraja hii. Analana, ambayo yametupatisha sisi hadhihi almanzila, daraja hii. Wama kunna linuwaffiqa ilayhi, hatukuwa sisi wenye kuweza kujiwafikisha kuyafika hayo, min tilka anfusina, kwa upande wetu wenyewe. Laula anna Allaha wafaqana, kama si Allah kutuwafikisha ile kwenye hilo. Lakad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika walitujia mijumbe Mola wetu na haki, alladhi, haki ambayo la miryata fihi, haina wasiwasi ndani yake. Wasidqa, walitujia na ukweli, fil wa'di, katika ahadi zao, walwaidi, na makemeo ni ya kweli. Wanada fihim, atatangaza kwao munadi, mtangazaji, anna hadhihi hiya aljanna, ya kwamba jamani, hii ndiyo pepo, allati akhbartukum biha, pepo ambayo tulikuhapeni habari, au akhbartukum biha, mulihabarishwa kwa pepo hiyo, rusul na mijumbe wangu, fi dunia, duniani, mulioambiwa na mitume wangu ni hii. Aqabukumullahu iyaha, amekupeni Allah pepo hiyo, bima kuntum ta'maluna min al-a'mali saliha, kutokana na mliokuwa mkiyafanya katika matendo mema, allati turiduna biha wajha Allah, matendo ambayo mukitaraji kwa matendo hayo kupata radhi za Allah. Na min alfawaid alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma, kwanza, almawaddatu allati kanat baina almukadhibina fi dunya, yale mapenzi, mawadda, mapenzi allati ambayo kanat yaliyopo baina almukadhibina, kati ya wakadhibishaji, fi dunya, duniani. Mapenzi haya tanqalibu yauma alqiyamati adawatan wa mulaana, yatageuka, yanqalibu, yatageuka yauma alqiyama, siku ya kiyama, adawa, itakuwa ni uadui, wa mulaana, na kulaaniana tu. Duniani watu walipendana wakafuatana, kila mmoja anamfuata huyu anamfuata huyu, mapenzi yale yatabadilika, itakuwa ni uadui na kulaaniana. Pili, arwahul mu'minina, roho za waumini, tufattahu laha abwabu sama, zitafunguliwa milango ya mbingu, hatta ta'ruja ila Allah, mpaka zipande kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watabtahija bilqurbi, na zifurahike kule kuwa jirani, kuwa karibu, min rabbiha, na mola wake. Walhudhwatu biridwanihi, na pia zifurahike na kupata hudhwa, kupata hadhi, biridwanihi, ya kupata radhi zake Allah. Pale aliposema kwamba wakadhibishaji hawafunguliwi mbingu, manake waumini wanafunguliwa. Pili, tatu, arwahul mukadhibina, ama roho za wakadhibishaji, almuridhina, wenye kupuuza, la tufattahu laha abwabu sama, wao hawafunguliwi milango ya mbingu. Wa idha matu, na wakifa, wasuidat fiha, na roho zikapandishwa mbinguni, tastadhanat, malaika watabisha hodi, fala yudhana laha, hawatafunguliwa. Fahiya kama lam tasadu fi dunia, yani kama ambavyo roho hizo hazikupanda duniani bila imani, kwa imani zao hazikupanda kuwa na imani billah, ya kumwamini Allah, wa maarifatihi, na hawakupanda kwenye kumtambua Allah, wa mahabbati, na kumpenda, basi fakadhalika, hivyo hivyo, la tusadu ba'da almauti, hazitopanda hizo baada ya kufa. Fa inna aljazaa min jinsi al-amal, kwa sababu malipo yanaenda kwa mujibu wa matendo yenyewe. Lakini nne, ahlul janna, watu wa peponi, najuu minan nari, inaonyesha kwamba wamesalimika na moto, biafwillah, kwa msamaha wa Allah, pale aliposema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya, kuonyesha kwamba yale wanayapata kwa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, biafwillah. Wa adkhalu aljannata, na wameingia peponi, birahmatillah, kwa rehema za Allah. Waktasamu almunazal, na watagawana au wamegawiwa almanazila, zile daraja, wawarathuha, na kuzirithishwa, bil amali saliha, kwa matendo yao mema. Wa hiya min rahmatihi, yeye nayo pini katika rehema zake. Bal min ala anwa'i rahmatihi, bali kupewa daraja zile ni miongoni mwa daraja au neema zilizokuwa juu kuliko neema zote. Na wanada ashabul janna. Sasa tumeona mpaka hapo kwamba watu sasa weshaingizwa peponi, wa peponi na wa motoni weshaingiza motoni, weshagombana vya kugombana.
Tuko pamoja eh? Sasa wanada ashabul janna, watatangaza watu wa peponi, ashabal nari, kuwatangazia wa motoni, kwa sababu waonana peponi na motoni waonana, kama tulivyosema, pamoja na masafa makubwa yaliyopo. Pepo ziko juu baada ya mbingu ya saba na baada ya arshi ya Allah, baada ya mbingu ya saba eh? Inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa eh? Kwenye mkunazi, mbele ya mkunazi ndio kwenye jannatul mawa zinazokaliwa pepo. Ama moto uko huko darkil asfa, chini kabisa huko, huko moto chini kabisa, katika ardhi ya chini kabisa. Kwa ni masafa makubwa sana, lakini wataonana kama kwamba wako hapo na hapo. Sasa watu wa peponi watawaita watu wa motoni kwa sababu wanawaona. Wanada ashabul janna, watapiga kelele, watangaze watu wa peponi, ashabal nari, kuwatangazia watu wa motoni. Watawaambia jamani, an qad wajadna, kwa hakika sisi tumeyakuta, ma waadana rabbuna, yale aliyotuahidi Mola wetu haka ni kweli tumeyakuta. Tuliambiwa kuna mito ya asali, yapo kweli. Tuliambiwa kuna mito sijui ya maziwa, yapo. Tuliambiwa sijui kuna wanawake wazuri, wapo. Tuliambiwa kuna hichi, kweli. Yote tulioja tumeyakuta. Ma waadana rabbuna, yale aliyotuahidi Mola wetu haka ni kweli tumeyakuta. Twakuulizeni na nyie, fahal wajadtum ma waada rabbukum haqa, je, na nyinyi mmeyakuta aliyokuahidini Allah ni kweli? Alisema sijui kuna virungu kweli kweli, alisema sijui kuna malaika wanatia nyundo kweli kweli, kuna sijui mange makali makali, sijui kuna manyoka, sijui kuna madude gani, yapo kweli mlioahidiwa? Sijui kuna maji ya moto, yote yale na nyie mmeyakuta? Kama ni duniani hapa kungekuja majibu moja katika mawili. Yaani shekhe, tupige mfano tu, mtu kakamatwa na mzazi wake tu anachapuliwa, alafu apite kijana, je, vipi shekhe, yale niliyokuambia babako atakupiga fimbo, vipi umezikuta fimbo kweli za umma eh? Shekhe, moja katika mawili, aidha utachuna tu kujibu kitu au kijibu tusi, lakini akhera hakuna hicho kitu, utajibu vile inavyotakiwa kujibu, pamoja na madhila na maumivu mtu ambayo anayo. Yaani shekhe, mtu yuko motoni aumia umiavo, alafu mtu peponi yuko na raha zake, na wao pia wanamuona. Maana wa motoni pia wanawaona wale wa peponi wanavyosema nao, watu wana starehe zao, wamekaa kwenye makochi, wamekaa na vinywaji vyao na starehe zao, alafu wanaambia jamani, huku si tumeyakuta huku mnatuona hivi eh? Vipi na huko yapo mlioahidiwa kweli yapo? Ni masomango ya hali ya juu. Qalu naam, watajibu waseme naam, ndiyo yapo. Faadhana muadhinu bainahum, atatangaza mtangazaji kati yao aseme allanatullahi, laana ya Allah ala dhalimina, iwathibitikie madhalimu hawa. Wanada ashabul janna, watatangaza watu wa peponi, ashaban nari, kuwatangazia wa motoni, an kad wajadna, kwa hakika sisi tumeyakuta, ma waadana rabbuna, yale aliyotuahidi Mola wetu, haka ni kweli tumeyakuta. Fahal wajadtum, na nyinyi je uko motoni mmeyakuta? Ma waada rabbukum haqa, aliyokuwa Mola wenu ni kweli. Qalu, watajibu naam, ndiyo yapo. Tuliambiwa kuna mkongoto huko hauna mfano, tuliambiwa sijui kuna kitu gani kipo, tumekuta kweli. Faadhana muadhinu, atatangaza mtangazaji kwa maana ya malaika, bainahum, kati yao, allanatullahi, aseme laana ya Allah ala dhalimina, iwashukie madhalimu. Madhalimu gani? Alladhina, wale ambao yasudduna an sabilillah, ambao wanazuia njia za Allah watu wazisifuate. Yeye mwenyewe hataki kufuata, awazuia na watu wasifuate. Wayabghunaha iwaja, awazuia vipi? Anawatilia kasoro, yani njia iko vizuri, ye anawazuia kwa kuifanya ionekanwe ina matatizo, watu waone kumbe kule si kweli, wale wako kwenye upotovu, ati haki iko huku, kwa sababu anajaribu kuitia iwaja. Wahum bil akhirati kafirun, na wao akhira au makafiri tu.
Alladhina yasudduna, wale wenye kuzuia watu an sabilillah, njia za Allah, wayabghunaha iwaja, na wakaitia kasoro njia hiyo ya haki. Wahum bil akhirati, na wao akhira kafiruna, makafiri hao. Wanada ahlul jannatal, watatangaza watu wa peponi, almulazamuna laha, wale waliokaa peponi, ahlan nari, kuwatangazia watu wa motoni, almulazimina laha, ambao nao wamekaa kule motoni. Baada dukhula kulla minhuma, baada ya kuingia kila mmoja katika wao manzilahu, daraja yake, almuaddala, ile daraja yake almuaddala ambayo ameandaliwa yeye. Watasema hivi, inna kad lakina, hakika sisi tumekutana, maana kile ambacho waadana rabbuna, alichotuahidi Mola wetu, minal janna, katika pepo, waqian, kimetokea kweli, mutahakikan, tena kimethibitika kweli kipo. Fakad adkhalna iyaha, ametuingiza humo peponi kweli. Fahal laqitum, je na nyinyi mmekuta, ayuha alkufari, nyie makafiri, ma tuaduna Allah, ma tuadukum tauadukum Allah, yale aliyokuahidini Allah bi mambo hayo, minan nari, katika moto, waqi'an mutahakika, yametokea kiuhakika kweli yapo. Qala alkufar, watajima kafiri, lakad wajadna ma tawaadana bihi, tumeyakuta aliyotuahidi Mola wetu, min rabbin, minan nari, katika moto tumekuta, haka ni kweli tumekuta. Fanada munadi, atatangaza mtangazaji, dai Allah, mtangazaji wa Allah aseme, an yatruda dhalimina, Mwenyezi Mungu awafukuze, maana laana maana yake kufukuzwa, An yatruda almukhalifin dhalimin, awafukuze Allah madhalimu, min rahmatihi, katika rehema zake. Fakad fataha lahum abwaba rahmatihi, kwa sababu aliwafungulia duniani milango ya rehema zake. Faaradhu anha, wakapuuzilia mbali, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, basi leo awafukuzie mbali. Haulai dhalimuna, hawa madhalimu, humu alladhina kanu, ni wale ambao walikuwa yuridhuna an sabilillah, wakipuuza njia ya Allah, bianfusihim, wao wenyewe, wayahmiluna ghairahum, na pia wakiwalazimisha na wengine, ala al-i'radhi anha, waipuuze njia hiyo. Wayarjuna an takuna sabilu alhaqa, na wayurawwijuna wayarjuna, na walitaraji an takuna sabila alhaq, iwe ile njia ya haki muwaja, iwe ni yenye kasoro, hata la yaslukuha nnasu, ili wasiifuate watu. Wa hum bil akhirati kafiruna, na wao akhira makafiri, ghaira mustadina laha, hawakufanya maandalizi yoyote ya kuiandalia akhira. Inshallah naona itoshe hapo, muda umeenda, tutakuja kuendelea inshallah wiki ijayo. Kama kuna swali tuulize.